Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And kipindi ni Open Up with Kazuri Amo, yani jifungue na Kazuri Amo, where tunaingia mitaani na tunapitia sehemu zote, not just Kenya but also East Africa nzima. Tunazungumza na watu wanajifungua vitu ambavyo wanapitia. And this time round nipo Kenya. This is Bangladesh. Bangladesh, Kenya, sio India but hapa pa Kenya, Africa. Bangladesh. Kwa nini hapa panaitwa Bangladesh? Yes, yeah. It's an amazing place na kutana na msichana mrembo sana, mzuri, rafiki yangu mmoja hapa. Atazungumza na sisi, atuambie jina lake, aha, anatokea wapi, yuko standard ngapi, anaendeleaje, sio? Yeah, so stay tuned. Na kama huja subscribe, you're too late, please. Naomba ubofye subscribe button ili uweze kutusupport na kuweza kupata stori zetu punde tu tunapozi upload. So beautiful girl, mambo?
Poa.
Ehe, unaitwa
Twa binti.
Binti. Wa we mwenyewe binti, sio? Una miaka mingapi binti?
17.
17 years. Ah, so uko standard 7.
7.
Shule gani?
St. Mary.
St Mary's.
Bangladesh.
Wow, St Mary's Bangladesh, sio Mombasa. Maisha ni vipi hapa Bangla?
Maisha iko sawa.
Umekaa Bangla tangu uzaliwe?
Eh.
Alafu niambie shuleni nini?
Shule niko sawa.
Mama, baba?
Sina baba lakini niko na mama na nyanya.
Ah, uko na mama na nyanya yako, yani bibi yako, sio?
Eh.
Ah, baba alienda?
Alikufa.
Alifariki. Pole sana.
Sana.
Okay, na mama yupo kazi?
Ah ah.
Na kuaga wapi?
Pale kwa bibiana.
O, kwa bibi Ana pale.
Eh.
Pale kwa bibi Ana wa panaendelea nini?
Mimi hata sielewi.
Wa anaenda tu anakaa pale. Alafu jioni anarudi nyumbani.
Arudi.
Anarudi lini?
Tangu aondoke mwezi wa 11 mpaka sasa hajarudi.
Hajai kurudi. Kwa hiyo uko tu na bibi peke yake.
Eh.
Oh. Na ushai kutana naye labda njiani ama?
Huwa nakutana naye siku moja moja.
Alafu mnaongea unasemeje? Anakuhug, man, nimekumisi binti yao.
Huwa anaongelesha tu.
Eh, yasemeje?
Semi kitu.
Eh. Basi tu.
Eh.
Na bibi nyanya yani.
Nyanya sasa si ndo amenilea.
Yeye ndo amekulea. Wow, amazing sana. Na sasa kusema nyanya amekulea, yani unasema huwa anakufanyia vitu kama vipi ambavyo unapenda?
Kitu yenye nataka.
Chochote nyanya anakupa, sio?
Eh.
Ehe, watoto ambao wamelelewa na nyanya ambao wanatuharibu sana, wanatuspoil, wanatudekeza. Umedekezwa sana.
Jadekezwa.
Sana. Eh, vizuri vizuri. Sasa ehe, umekuwa uko standard 7 unasema.
Mm.
Umefanya mtihani?
Nilifanya.
Na mmefunga sasa.
Hiyo siku ya kufunga ndo sikuenda.
Kwa nini ukwenda? Kulikuwa na nini?
Nilikuwa nimepata mimba ndo sikuenda.
Ah, ulikuwa umepata ujauzito.
Mm.
Oh, ndio maana ukuenda. Lakini mtihani ulifanya na kila kitu.
Mm.
Okay. Ukisema ulikuwa umepata mimba sasa hizi tuseme mimba yako ni ya miezi mingapi?
Miezi 4.
Miezi 4.
Mm.
Unasikia tofauti yote?
Ah.
Time like vile ile time ulikuwa hauna mimba na sasa hivi.
Sisikii kitu.
Unaona tuko tu sawa.
Mm.
Like hausikii kama tumbo imefura ama tofauti ama uzito. Unasikia watu wanasemaje? Samahani. Nasikia watu wanasemaje eti ukiwa na mimba unajisikia umekuwa mzito, sijui nini nini.
Sijisikii uzito sana.
Like furaha tu.
Mm.
Kwa sababu una furaha sana. Mimi unanifurahisha. Si ndio? Yeah. Sasa ilikuwaje basi sasa? Hadi ukafika sasa hapa sasa.
Wapi?
Hapa sasa unasema ukwenda juu ya mimba.
Si mamangu sasa alikuwa hayuko na hakuna mtu ambaye anatuletea kitu, mimi na nyanya tu. Na aunti yangu wa huyu na wa town peke yake.
Ah. Sasa ikawa inabidi
Tunabidi kila mtu afanye vile anafanya sasa. Sasa hakuna.
una hustle.
Eh.
Wanasema kuhustle, kujitafuta.
Mm.
Okay, ndio ukajikuta katika hali.
Mm.
Okay, sawa.
Kwa sababu yani naomba niulize, ukisema kuhustle hapa Bangladesh, maisha yenu ni vipi? Maisha ni ya hali gani?
Maisha yetu ni ya shida shida.
Ukisema shida, like shida ni maisha kama umemwangalia bibi. Ha? Like huwezi kupata vitu vyote ambavyo unahitaji. Tuseme pads, sabuni, chakula, kila siku mnakula.
Sipaka nti yangu watu kama mpata pesa ndipo tutumaniwa, kama hajapata.
Hakuna hivyo hivyo.
Eh.
Okay. Na je, sasa ndio ujipate katika hali hii? Mhusika, pole nauliza maswali moja nakutia haya, lakini mhusika yupo, ni mtoto kama wewe au?
Eh, si mtu mkubwa vile.
Mko naye same class?
Ah, wewe alimaliza.
Like pale pale shuleni kwenu?
Eh.
Ah, amemaliza standard 8. Sasa alienda form 1.
Alimaliza mpaka form 4.
Oh, amemaliza form 4. Shuleni kuna mpaka form 4.
Yaani yeye alimaliza mpaka form 4.
Ah. Lakini ni mtu yupo vipi?
Ni kijana tu, anatoshana size kama huyu.
Ah, mzuri, mpole.
Ni mpole sana, mwelewa.
Mwelewa.
Eh.
Ndio maana uliona like unampenda.
Eh.
Okay. Na sasa tuseme umejikuta katika hali hii sasa, baada ya miezi 9 utakuwa umejifungua mtoto wako, sio? Sasa baada ya hapo ungependa kufanya nini sasa? Kumlea tu mtoto wako au?
Nikizaa nataka kusomea kazi.
Uta?
Nataka kusomea kazi na kulea mtoto.
Na kulea mtoto.
Eh.
Oh, sasa kule mambo ya St. Mary's,
Nataka kusomea hizo.
Unataka kusomea vitu ambavyo unaweza ukafanya kwa mkono wako mwenyewe.
Eh.
Kurudi kule shuleni darasani,
Mimi nimeona ni hiyo kusomea vitu.
Kusomea vitu.
Eh.
Kama gani sasa?
Kusonga ama upishi ama kupaka ina.
Ile ambayo unapenda zaidi ni gani?
Napenda zaidi ni kupaka ina.
Kupaka hina, sio?
Eh.
Yaani vidole, nini nini. Ushaijaribu?
Mm. Sasa kwetu sasa kulikuwa na shida sasa. Sasa mwenye kuwa ananilipia ni huyu na yeye pia kwa ameumia mkono.
Ah, bibi yako, si ndio?
Mm.
Okay. Sasa umeona tu uanze kufanya kazi mapema ili uweze kuwasaidia.
Eh.
Okay. Na je, akija mtu akwambie hii hina yako uweze ukapaka weekend ukiwa nyumbani, lakini hizi siku zingine unaenda shule.
Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa pia, si ndio?
Eh.
Hiyo ni vizuri sana. Na je, sasa mhusika umesema yule kijana ni mzuri, hakusumbui. Sasa unaonaje, utazidi kukaa na yeye ama utamwambia ngoja kwanza umalize shule ukiendelea kufanya biashara zako?
Tutakaa na yeye.
Yaani kuishi naye na bibi na nyanya,
Eh. So anaja tu hapa.
kumtembelea bibi, sio?
Eh.
Okay, sawa. Alafu naomba nikuulize, katika hali uliopo sasa hivi, si ndio? Sasa uko na mimba, wewe ni mjamzito.
Eh.
Kuna maybe changamoto unapitia ama shida zozote unapitia unapata?
Hakuna shida inapitia.
Watu maybe njiani, barabarani kutembea, au kusumbui au kuambi chochote?
Mm.
Ah, basi ni vizuri sana. Endelea kuwa na moyo wa kufanya bidii na kufanya kazi zako, na uendelee kuwa tu na furaha hivi vile uko na furaha. Usiache kuwa na furaha, sawa?
Eh.
Yeah. Na je, watu ambao bado wapo shule, maybe wanasoma bado hawajapata hali kama yako, maybe unaweza ukawaambia nini?
Naweza kuambia uendelee na masomo.
Basi waendelee na kusoma, sio?
Mm.
Hii hali si rahisi.
Mm.
Sio? Na mambo na clinic nini nini? Ushaisikia kitu inaitwa clinic?
Eh.
Unapangaje?
Nishaenda.
Ulishaenda?
Eh.
Aha, ni vizuri sana. Kwa hiyo wamekuelekeza vile utakuwa unaenda.
Mm.
Na mama umemwambia?
Anajua.
Mama kwa mzazi?
Eh.
Akasemaje?
Sijasema kitu.
Na nyanya sasa, ile siku ulimwambia kwamba nina ujauzito, kwanza ulijuaje uko na mimba?
Nenda kupima hospitali.
Ulienda kupimwa?
Mm.
Mimba ama malaria?
Nenda kupima mimba.
Ulijuaje ni mimba kabla hujafika?
Si unajua tu.
Kwa hiyo ukaenda wakakwambia?
Kwa mjamzito.
Alafu.
Kaniambia nianze clinic. Kaanza.
Na nyanya ulimwambiaje?
Si nilimwambia kama niko mjamzito, pia akasema niende clinic.
Hakukasirika kugombeza?
Ah ah.
Ataniambia, ngoja nitamuuliza yeye mwenyewe ataniambia kulikuweje, sawa? Kwa hivyo we jitahidi sana kwenda clinic, jitahidi sana kusikiza wakubwa zako, sio? Na kufanya tu vitu vizuri, sio? Mwishowe vitu vitakuwa tu sawa. Nahisi kwamba vile uko tu happy hivi inamaanisha kwamba hali uko nayo saizi si ati imebadilisha maisha yako sana kwa ubaya, sio? Si ndio?
Nyama Shamsa.
Yeah. So ng'ang'ana tu hivi hivi mpaka umesema miezi 4. Yeah, endelea kufuata maagizo yote ambayo unapewa, sio? Na shule ni muhimu, ujue shule ni muhimu sana, na pia kazi zako ni muhimu. Naelewa kwamba sehemu ambayo unatoka hapa Bangladesh, maisha inaweza kuwa ni magumu sana sana sana, hasa kwa mtoto wa kike. Lakini usijikute umesahau kwamba unatakiwa uwe na malengo kule mbele, si ndio? Ulivyokuwa shule ulikuwa unasoma unataka uwe nani ukiwa mkubwa?
Kwenda kuwa kwa jina.
Kwa nani?
Paka jina.
Mpaka jihina. Wow. Yaani kazi yako unaianza tu na mapema, si ndio? Mdogo nani anasema kwamba yeye anapenda kazi ya hina. Kwa hiyo unasemaje? Kwanza jitambulishe, ni nani wake?
Mi ni mamake mdogo, mama yake ni mkubwa, mi ni mdogo wake.
Na anasema mamake hayupo, kaenda wapi?
Mamake alitoroka, hatujui kama sahii yuko wapi. Lakini bahati nyanyake alipoumia mkono, nilikuwa niko hapa, mi ndo nilikuwa nimewashika mkono.
Kwa hiyo ndio unawasaidia chakula nini?
Sana sahii mi ndo huwa nawasaidia, hata vile aliondoka mi ndo namsaidia nyanyake.
Okay. Na wewe mwenyewe unafanya biashara gani ama kazi gani?
Mi sahii sina kazi yoyote, mi nimeketi tu kwa nyumba nalishwa na bwana.
Sasa ile kidogo unapata kule inabidi unamgawia bibi na
Ile ambayo na bwanangu ni mtu wa safari, ile mileage akipata hata kama ni shilingi 1000, akiniachia 1000 nanunua unga mifuko miwili kwangu, mfuko mmoja kwa mamangu, na kisha mamangu yuwakula na hakuna kitu kile ambacho hakosi. Nikinunua maji na kisha namnunulia pia mamangu maji.
Okay. Na sasa nani nimesema anasema anataka kuanza kazi ya kupaka hina, na hii hali ambayo imempata sasa hivi, wewe unasemeje? Ilikuweje? Ulijuaje amepata ujauzito alafu na ni mtoto mdogo?
Mimi kujua nilipata ujauzito nilianza kumuona kwanza, lakini wajua uko na mtu huwezi tayari kuongea ile kwa haraka. Nikaanza kunyamaza, ndo nyanyake akaja akanielezea kwamba binti ampata ujauzito. Mimi nikasema kama ampata ujauzito lakini haijaonekaniwa, heri arudi tu skuli. Skuli yeye mwenyewe akasema skuli yuachekwa, hawezi kwenda skuli.
Watoto wanamcheka, walimu.
Watoto wenzake wanamcheka akiingia darasani.
Na huku nyumbani je, jamii imepokea vipi hali yake na nyinyi mmepokea vipi na mtoto wenu katika hali hii?
Sisi tuwamwombea tu Mungu vile ajifungue na arudi skuli. Kama jamii tumeketi chini tukaona heri ajifungue arudi skuli.
Nimemwona anatengeneza vitu kama hii hapa, anasema yeye ndiye ametengeneza hii.
Hiyo matting yeye ndo ametengeneza.
Na pia amesema hina, yeye anataka kwenda shule, anataka afanye kazi, apake hina.
But hajaenda koze uchoraji.
Okay. Kwa hivyo akipatikana mtu ambaye anaweza kumfunza hiyo kazi, inakuwaje? Unaona kama ana nia kurudi shule?
Sasa hapo ndo ataamua, kwa sababu hawajua kama atarudi shule, lakini kama na kazi yake at least itamsaidia na yule mtoto, kwa sababu maisha sahii mamangu ni yale ya kama mtu yuashikwa mkono, kesho mtu yuachwa na bwana.
Okay. Sawa basi. Bibi amesema mjukuu anakupenda sana, wewe ndio umemlea, wewe ndio unamfanyia kila kitu.
Mimi ndio namsomesha. Hata alipozaliwa huyu ni mama yake alifanya operation, nikamtoa.
Sasa akawa naye kwangu mikononi, babake alikuwa yuko hayo makati hayo, hakumshirikia mtoto. Sasa mimi ndio nimembeba kama ambaye nilimbeba wangu tumboni, nikamlea mpaka dakika hii.
Na katika hali hii sasa, changamoto zipi unapitia kama bibi? Unamlea mjukuu na mjukuu pia anatarajia mtoto.
Sasa ndio hapo nilipofanya hivyo mimi nilimuuliza, nilipomuuliza mara ya kwanza huo mwezi wa 11 akaniambia yeye yale mambo yetu ameruka, atafanya mwezi wa 12. Mwezi wa 12 hakufanya. Haya, ikapita katika mwezi wa kwanza. Nikamwambia bwana wewe, hayo yako hakubaliani na yangu. Ni ushikane na huyu mtu uende zako ukapime. Na wakaenda, yule kijana akansikiza, akaondoka naye akaenda kapima na akamjua ni mjamzito. Haya, akatoa pesa huko huyu akatibiwa akamaliza, lakini ikaambia damu yake ni kidogo. Mwenyewe sasa akawa amsimamia kumnunulia vitu, kila kitu, kila kitu, maziwa nini nini nini. Akamwambia bwana mimi lawama kulisha mtu siwezi. Huyu ana mzigo humu. Akizaliwa huyu ataka kulewa. Mimi siwezi kulea tena. Mimi nami pia natafuta mtu anilee. Kwa hivyo nubebe mzigo wake. Hakukataa. Akasema mimi haya nyanya. Sasa nimempa mzigo wake anao mwenyewe. Hospitali ni yeye, ni homa ni yeye, nini ni yeye. Mimi si la baba wala la mama.
Kwa hivyo sasa hivi ukamwambia yule kijana aubebe mzigo wake.
Nilimwambia.
Na je, akiishi na yule kijana shule ataweza kurudi au?
Atarudi, asirudi kwa nini? Kama watu wako wa kushika mtoto si yuenda, saa 6 akirudi si wanyonyesha mtoto wake. Utakuwa kuna tatizo gani?
Lakini atakuwa anaishi na yule mwanamume.
Si wenyewe wampendana wawane.
Na shule sasa atakuwa. Sasa bibi, unasema kwamba sasa aende tu akakae aishi kama mke, anatoka kwake nyumbani anaenda zake shule.
Asome. Asome. Amalize apate karatasi zake sasa, kama na huo upuzi wake afanye.
Akitoka shule saa mchana anamnyonyesha mtoto.
Anyonyesha mtoto. Ashika shule yake anarudi shule saa 10 anakuja beba mtoto wake. Haya, anaenda zake akalale huko asubuhi. Bwana mtoto atamleta hapa.
Sasa nani atakuwa anamuelekeza kwa sababu ni mdogo sana kuishi kama mke nyumbani na huku kulea na shule, ataweza kweli?
Ataweza. Kwa kusema kama angeyaona magumu hangefanya, hata japokuwa kama nilikuwa nimeumia. Nasikia. Lakini sasa yeye akafanya, mimi nafanya. Na ataweza hivyo hivyo. Kwa kusema sisi tunataka arudi skuli. Skuli ni muhimu. Mimi sikusoma, lakini nilikuwa nimetia mkazo asome. Yule mama yao ndio huyo haeleweki. Fikiria hapa ameondoka kutoka mwezi wa 11, hajui watoto watafuna nini wala afanya nini. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeumia huu mkono, sasa niona hapa pamfura.
Ndio. Umeonyesha jana.
Usikia? Wala hajali kama niko na mama. Ha? Yote hayo hangetokeza haya huyu mtoto kufanya hivi. Ni yeye kama alikuwako huyu mtoto anapata kile chake anachotaka, hangefanya vile.
Kwa hivyo mamake mzazi anabeba lawama kubwa sana.
Mama yake, makosa na mama yake. Sasa mimi mwenyewe hata kama ni mama yake na nimeumia, haniangalii, watoto hawaangalii. Pana huyu kijana huyu nilikuwa nakwambia jana, ndiye huyo hasomi.
Pia ni mtoto wake huyu.
Ni mtoto wake. Yuko mwingine, pana msichana mmoja hapo anakaa hapo kwa bibiana anaitwa Mwanamvua, ndiye anasoma huyo.
Na huko kwa bibiana ni kwa dada yake pia.
Kwa dada yake nani?
Kwa mtoto wako?
Si wale ni Wabukusu, sisi tu Wadigo. Shanielewa? Wale ni Wabukusu, sisi tu Wadigo.
Kwa hivyo yule mtoto anakaa kule.
Mama yake ndiye alimwambia akae kule asije huku.
Huko kwa Bukusu kwa kina nani haswa sasa?
Si marafiki zake.
Kwa marafiki zake? Aha. Nishakupata. Okay. Kwa hivyo bibi, naomba unaweza ukaambia wazazi wadogo walio na watoto kama umri wa mjukuu wako, unaweza ukawaambia nini?
Kuhusu
kuishi maisha.
Sio naishi kitoto. Kama ni watoto wa shule ajiendeleze na masomo na kusikiza wazazi, ndio sawa kibinadamu wa kitoto na watu wao.
Lakini sasa kama mtoto hasikizi mama wala baba, itakuwa huyo si mtoto.
Si mtoto. Na mama yake, wazazi kama mama yake na huyu, utawaambia nini ambao wamewatelekeza watoto wao na mama zao, kama wewe unalia hakuoni amekutelekeza?
Sasa kama hivi nilivyokuambia, nakwambia kama hivyo alinikimbia, hana cha mama wala hana cha baba. Babake yuko Digo yeye na hapiti huko. Na hapa kwangu ndio hafiki kutoka hapo nilipokuambia mwezi wa 11 hata sasa. Nitamwambia nini? Mimi kila nikipata lawama kwa huyu mtoto huyu wa kiume nikimuita hataki. Hataki kufika hata hapa, yuwafika hapo juu kwa bibiana. Si yani yule bibiana ndiye mtu wa maana, mimi si mtu wa maana. Hata wewe utasemaje? Ha? Kama huyu mwenzake aniangalia, naweza mlaumu? Lakini wewe kama unatoka huku kwangu tumboni na kuniangalia huniangalii, nitakwambiaje? Waangalia mtu aliyekuja na tikiti yake kutoka kwao ndiye wamthamini. Na hapo napo ameketi, lakini hapo hayuko, yuwafanya kuja kumweka huyo mtoto, yuko kwa msichana mwingine huko. Pole dada, sikutukani. Jike dume ndiye amemgurisha.
Anakaa kwa jike dume.
Ashinda huko alala huko. Hebu niambie kama wewe wafanya vitendo hivi, kesho mtoto atafanya nini? Ha? Wewe mzazi ukiwa wafanya hili, huyo mtoto atafanya nini? Sasa japokuwa binti amepata lawama, lakini sasa nalaumu mama. Mama kama angekuwa mtulivu, wasikia, hata lawama lote huyu halingempata. Wao nimewalea. Niliondoka huyu nikaondoka huyu, alikuwa yuko matitini huyu, namnyonyesha 91. Na nikaja Mombasa na nikashika kazi na nikawalea hawa watoto wangu. Baba yao alipokuja kuta mimi watoto nimewaika pale, nimeenda kazini, hawa akabebwa na baba yao. Pakaja huyo msichana wangu ambaye yuko town, akaniambia mama, watoto wamebebwa. Nikamwambia shika pesa nenda zako ukalale Digo, mimi kesho nitakuja. Na nikaomba ruhusa kazini, nikaenda nikawabeba watoto wangu. Nikaenda nao mpaka kwetu. Nikangojea mume aje, hakuja, akafanya kutuma ndugu zake. Nikawaambia ndugu zake, nyinyi vile mlivyonisaliti sirudi, naitwa sirudi. Na kama mwataka chenu mseme hapa hapa, babangu makati yao alikuwa yuko mzima. Kama kwenu sirudi, na watoto wangu sitaki alio na mtu, nalea mwenyewe. Nikafanya kazi, hao watoto wangu nimewalea taka wakubwa. Lakini sasa nashangaa nyanya, balaa sasa. Utakwendaje ukakae kwa mtu ambaye si mkwenu? Ha? Sasa yeye na akae, mimi simtafuti, simfanyi lolote. Langu la kumwombea huyu ajifungue salama, nimwombee Mungu binti naye ajifungue salama, basi ndilo langu nilionalo.
Sawa bibi. Na pole sana kwa hayo. Inasemekana siku hizi watoto wengi wanakosa kuwahudumia wazazi wao, wanaacha wazazi waendelee wanakaa mbali.
Naja narudi huko huko.
Na sisi tumekuja, tumesikia, tumezungumza jana, tumesikia ile ambayo unapitia.
Na nimemwambia mama ajali mpaka mimi nijaze. Manu
Kwa hiyo tutajaribu kumsaidia bibi mjukuu, tuone ameweza kufikia wapi, kama atarudi shule, amejifungua vizuri, anaenda kliniki, vitu vyake anavyofanya hivi, anaweza kazifanya kama bado yupo nyumbani hajaenda shule, anakafanya na akapata pesa akaweza kujisaidia. Na siweze kurudi tena kwa wanaume.
huyu ni mtoro huyo, hata kwenda skuli huyo mtoto wa kiume mpaka kumpeleka skuli kila asubuhi, akisha umerauka umekuja hapa umemsimamia aoge na umsimamie umshikishe fimbo, yani umchape ndo ashike njia ende skuli.
Unasema ni mtoro? Ana miaka mingapi?
Miaka 10.
10.
10.
Na je, unaona sasa mama yake hayupo. Je, mmejaribu kuhusisha serikali ya mitaa au serikali yenyewe kuu?
Kama mimi nishawahi kuongea na chama, nikamwambia chama ni huyu mtoto anataka kwenda skuli, akasema atajaribu kumuita mama yake skuli aongee na yeye, wawe mtoto ataenda skuli. Kwa sababu mimi nilimwambia chama, mimi hapa nilipo pia mimi ni mama na nina watoto wangu, na watoto wangu wako skuli. Sasa mimi namsukuma aende skuli juu aje apate maisha mazuri kama watoto wangu, lakini yeye kama hataki kwenda skuli.
Na je, kuhusu vile mama yake anavyoishi na watoto, umehusisha serikali kujua kwamba mzazi hataki kuhudumia watoto wake vipi ama?
Kwa serikali hatujaenda, but huyo mama ambaye yuwaketi naye huko juu, huyo ni mama nyumba kumi na ni mama mzee wa mtaa, alikuwa mama mzee wa mtaa na sasa ni mama wa nyumba kumi. Sasa tukiona hiyo kesi, hata huyo mama alikuja kwangu siku moja jioni kwa yuwapita. Nikiwa tu niko hivyo mjamzito, nikamuelezea, nikamwambia huyu mama, mbona yuwaketi hapo kwako na watoto? Hata kama hana kazi, si atafute kazi, hata kama ni ya nyumba ndo watoto waende skuli. Mimi sina kazi, lakini hapa waniona na mtoto wa class 8. Na mtoto wangu amefanya class 8 huu mwaka. Alifanya mwaka jana, akapata marks kidogo, akaniambia mama, mimi nataka kuregelelea, na nikakubali, akaregelelea. Na saa hii tutarajia apate marks nzuri, aende second. Mimi kama mama, mimi mwenyewe hapa nilipo nina mtoto wa class 5 na msichana wangu ambaye yuko class. Sasa mimi wanamketisha tu kama dada yangu kumwambia watoto sasa hivi ni wasome.